Thank God. We wouldn't be here without you. We appreciate you. God bless you. And may He increase your boundaries. Hallelujah. Haya. Mungu wetu atatupigania.
Mungu wetu, Mungu wetu atatupigania.
Piga makofi.
Mungu wetu,
Mungu wako atakupigania.
Mungu wangu atanipigania. Mungu
Hey, Mungu wangu atakupigania. Mungu, oh, Mungu wako atakupigania. Waliokucheka wote watashangaa. Mungu wangu atakupigania. Mungu wangu, waliokucheka wote watashangaa. Mungu atanipigania. Mungu wangu, Mungu wangu atanipigania. Mungu, Mungu, waliokudharau wote watashangaa. Mungu.
Tawala, tawala, Yesu tawala, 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 Yesu tawala, tawala, Yesu tawala, tawala, Yesu tawala, tawala, Yesu tawala, yeah. Nipe mikono juu, twende kwa pamoja. Oh, tawala, tawala, Yesu tawala, tawala, Yesu tawala, hey, tawala, Yesu tawala. Nasema tawala, hey, tawala, Yesu tawala, hey. Wetu tawala, tawala Yesu, oh, kwa kanisa lote, tawala, tawala, tawala. Tumpe Yesu tukufu.
Kwa hivyo naomba tumuinulie mikono yetu juu. Tunaenda kuimba wimbo unasema, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi akafanya. Wewe ni Mungu. Twende kwa pamoja sisi sote. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Oh, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, tuliza mawimbi, tuliza mawimbi. Oh, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Imba tena, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
Baba Mungu wetu, katika jina la Yesu tunasema ya kwamba Mungu haufananishi, haulinganishi na chochote, maana wewe ni Muumba vyote, wewe ni Mungu uliye mwanzo, wewe ni Mungu uliye mwisho. Tunasema ni asante Baba, ni kwa ajili ya kutuita wana katika ufalme wako. Tunasema ni asante Mtakatifu, ni kwa maana Baba unatujua mawazo yetu hata kutoka mbali, unajua na kuelewa kila neno katika vinywa vyetu Mtakatifu. Baba unatufahamu nyuma na mbele Mtakatifu, maana wewe umejawa na maarifa. Tunasema Mungu ni asante Jehova, wewe ni Mungu wa miungu Mfalme, wewe ni Mungu, hakuna mwingine kando yako Bwana. Na tunasema ni asante Mtakatifu, ni kwa kuwa Baba umetutendea makuu, umetenda wema katika maisha yetu, mioyo yetu iko na shukurani Jehova, ni kwa kuwa umetukumbuka Bwana katika mateso yetu, katika kilio chetu, katika maumivu yetu Bwana, tumeona mkono wako na tunasema ni asante. Tuseme nini mbele zako Bwana? Maana Mungu tu udongo mbele zako Bwana, sisi tu kazi ya mikono yako Baba yetu. Tunasema ni asante Baba, na
Verse 27, 29. Alafu atasoma Mathayo na tutaweza kuendelea. Colossians chapter 1 verses 27 29.
Basi tusome pamoja 27 to 29. Wakolosai 1, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu, ambaye sisi tunamhubiri habari zake, tukimwonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo. Nami najitaabisha kwa neno lilo hilo, nikijitahidi kwa kadiri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu.
Asante, tusome Mathayo 7 24 to 27. Matthew 7 24 27.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Asante, tumpigie makofi anapoketi. Asante kwa sababu ya kutusomea vizuri. Kwa sababu ya muda sitachukua muda mrefu. Nataka kusema ya kwamba leo napenda tuweze kujikumbusha neno la Mwenyezi Mungu na jinsi ambavyo inafanya kazi katika mioyo yetu. Mahali ambapo tumesoma kwanza ni Paulo mwenyewe alinena na kanisa la Wakolosai, na Paulo mwenyewe alikuwa amejitoa kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu na kuifanya na nguvu. Na mahali ambapo tumesoma mstari wa Kolosai mlango wa kwanza mstari wa 28 ndio mstari wetu wa vikundi. Ni mstari ambao ulichaguliwa. Na Paulo alikuwa anasema ya kwamba anataka mataifa yote iweze kumjua Kristo. Na akasema ya kwamba Kristo ambaye tunamhubiri kwa hekima yote ili tuweze kuleta kila mmoja wetu akiwa mkamilifu. Kazi ya CED ama kazi ya vikundi ni kazi ambayo ni kubwa, na vikundi huwa zinaelimisha kanisa kuanzia Sunday school, kuingia wasichana wetu wa staff, kuenda vijana wetu wa battalion, wasichana wetu wa cadet, tunaingia katika youth, tunaingia katika choirs, mambo ya uimbaji, tunaingia katika ushirika wa wake wa Kristo, tunaingia katika ushirika wa waume wa Kristo, na tuna pia masomo ya wajane na single mothers na walimu ambao wamefunzwa ndio mara nyingi huhimiza na kufunza vikundi. Na pasipokuwa na vikundi, kanisa haliwezi kukua kwa njia ile ambayo inapendeza. Tungekuwa na vikundi zote katika hili kanisa, ingekuwa ni kazi ya mchungaji akifika tu ni kukamilisha kazi, kwa sababu kama ni mama amefunzwa jinsi ya mama na vile anafaa kukaa na vile anafaa kutunza, kujitunza na kukaa katika neno la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Paulo akasema ya kwamba jambo kubwa ni kufundisha na kutia bidii kwa hekima yote ili aweze Juu yako. Na hiyo ni mambo ambayo tunafaa kujifunza na kupenda Mungu na kuenenda katika njia zake. Na tukiwa pale, sema ya kwamba walimu wote na viongozi tuweze kujua ya kwamba Mwenyezi Mungu ametuita katika kazi. Na tukiwa hapo, napenda maneno ambayo yameandikwa katika Samueli wa pili mlango ni wa 6 ukianzia 20 pale. Nataka viongozi, walimu waweze kunisikiza hapa vizuri.
Hii ni kazi ya Mungu na ametupa tufanye kazi yake kwa niaba yake. Na hakuna siku ambayo Mungu atakuja aketi hapa atuambie mnifanyie kazi ama mnitumikie. Anasimamisha wachungaji, anasimamisha uongozi, anasimamisha walimu ili kazi yake iweze kuendelea. Naamini ya kwamba tumekuwa tukifunzwa neno la Mwenyezi Mungu katika
Tuongeze makofi kwa mchungaji. Thank you. God bless you. Si tutamwalika tena kuja kumalizia. Kabisa kabisa. Basi tusimame, tusimame, tusimame. Tunashukuru mchungaji kwa ajili ya kukubali mwaliko wetu. Najua kwamba kazi ni nyingi. Ukiwa CD wanga kazi na kuanga mingi. Kwa hivyo tunashukuru kwa ajili ya kuona our invite and for coming to our church. Tutakukaribisha tena maana tumebarikiwa na tunajua bado huduma ipo.
Basi naomba tuombe pamoja. Mwenyezi Mungu, tunakusifu, tunasema ni asante kwa ajili ya ujumbe ambao umetupa leo kupitia mtumishi wako. Asante Jehova Mungu kwa ajili ya kazi njema ambayo imefanyika katika kanisa hili. Baba, tunasema ni asante kwa ajili ya upendo wako mwingi, tumekuona ukiwa mwaminifu katika ibada hii. Asante Baba, tunakuomba utuwezeshe ujumbe ambao tumeupokea ukafanya kazi katika maisha yetu. Naomba vile vile Baba ukambariki mtumishi wako, ukamwonekanie na ukamwezeshe. Asante kwa kila memba ambaye amevumilia kufikia wakati huu. Naomba Mungu tubariki zote, naomba Mungu tembee pamoja nasi. Ninavunja mikosi yote kinyume na maisha yetu tunapoenda kuhusika kila sehemu, tunapoenda katika shughuli zetu za wiki. Naomba Mungu tulinde, utuepushie maovu yote. Naomba neema yako itutoshe, naomba baraka zako za kiajabu zikashuke juu yetu. Tubariki zote na utembee pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.